Na mtazamaji, ni matumaini yetu kuwa hujambo popote pale unapoendelea kuitegea runinga hii ya KBC Channel 1 na kipindi hewani mtazamaji, kama kawaida kila Ijumaa ni Kudzacha, na tumeingia katika sehemu ya mduara wa Maliwaza. Lakini mtazamaji, kama unavyofahamu, hii leo ni siku ya majonzi sana na huzuni katika taifa hili la Kenya. Hii ni baada ya taifa hili kumpoteza mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla na wanajeshi wengine 8 ambao waliweza kupoteza maisha yao baada ya ajali ya ndege katika eneo la Elgeyo Marakwet, ambapo waliweza kutangazwa kuwa baada ya ajali hiyo waliweza kupoteza maisha yao, na miili ya wanajeshi hao tayari iliweza kufikishwa katika kambi ya jeshi ya Embakasi hiyo jana usiku. Na pia Rais William Ruto samahani, aliweza kutoa hotuba yake hiyo jana akimuomboleza mkuu wa majeshi kuwa mwanajeshi ambaye alikuwa amejitolea kufanya kazi yake katika kuitumikia taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, wanajeshi hao walikuwa wanaelekea katika eneo la Elgeyo Marakwet ambapo walikuwa wanafanya operesheni ya kurejesha amani kutokana na ukosefu wa amani katika eneo hilo, kutokana na wizi wa mifugo na pia majambazi na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiathiri eneo la kaskazini mwa Kenya. Na mtazamaji, wanajeshi hao walikuwa wamesafirishwa na ndege ya wanajeshi wa kikosi cha wanahewa, na bila shaka tunaweza kuomboleza pamoja na Wakenya siku hii ya leo. Na pia hapa mtazamaji, KBC hii leo pia tunaomboleza na familia ya mwelekezi wa kipindi chetu hapa Fadhili, ambaye aliweza kumpoteza baba yake, na bila shaka tunaombea faraja familia yake wanapoendelea kumwomboleza baba yao Fadhili. Na bila shaka karibu mtazamaji, tuendelee kwenye mduara wa Maliwaza, na ningeweza kuwapa fursa tu wenzangu hapa leo. Kama kawaida tuko naye Bi Maliwaza na Abdalla Mambo, tuweze kabla tujaelekea katika kuchanganua mada ya leo, waweze kutoa tu rambirambi zao na pia kutupa tu maoni yao kuhusiana na jinsi hali ilivyo ya majonzi siku ya leo katika taifa hili la Kenya. Karibuni.
Shukran, asante sana Binansi. Naam. Kwa kusema kweli ni tukio ambayo kwa kusema ilikuwa imetupata kwa njia isiyokuwa ya kawaida, ambapo giza tororo ilibidi kutukumba wakati huo na kufanya hamu ya kila kitu ishe, kwa sababu tukikumbuka, wajua hata Mungu anasema mpende viongozi wenyu na muheshimu viongozi wenyu, ila hali wanajeshi waliokufa pamoja na jemedari mkuu Bwana Ogolla ni jambo la kuhuzunisha mno, tukijua ya kwamba walikuwa wanaenda kwa kazi ya kurejesha amani na kuhakikisha kwamba amani na utulivu ipatikane. Bila amani, na kuambia kwamba hali huwa sio hali katika eneo lolote lile, na wakakufa katika njia moja ya kikazi, ambapo tunasema kwamba Mungu apatie nguvu na wa jamii na marafiki waliobaki na nasi vile vile raia wa Kenya, kwa sababu ni huzuni tele, ni kitu ambacho haitawahi sahaulika katika historia ya nchi ya Kenya.
Na bila shaka Bi Maliwaza.
Mimi tu ningependa kutoa rambirambi zangu kwa ndugu zetu wa Kenya ambao pia wakati huu wako na huu msiba mkubwa, na pia kwa familia yake. Ni kijana ambaye Bwana Ogolla alikuwa amejituma kuhakikisha kuona nchi yetu iko salama salmini. Alikuwa amejitolelea kila wakati, ye kila muda wake, tukiangalia kwenye runinga, tukiangalia kwenye magazeti, tumuona yuko kipao mbele kwa kutaka nchi yetu iwe salama salmini. Lakini Mungu akatuonesha anampenda zaidi ya sisi. Mimi kile nitakachosema tu, Mungu amweke mahali pema kwenye waja wema. Na pia Bwana Fadhili, pia tunakupa pole zetu kama kiongozi wetu, director wetu, kwa kumpoteza babako. Kumpoteza we peke yako, pia umempoteza na wenzako wote wa KBC Channel 1. Mungu awaweke mahali pema peponi.
Na bila shaka mtazamaji, tayari kikosi cha wanajeshi ama kikosi cha wanahewa kimeweza kutuma kikundi cha kuweza kufanya uchunguzi kuhusiana ili kuweza kubaini kilichosababisha mkasa huo wa kuanguka kwa ndege hiyo ambayo iliweza kupelekea kupoteza maisha ya wanajeshi hao 8, na pia kuna wanajeshi wawili ambao wanaendelea kupata nafuu, na bila shaka tunawaombea waweze kupata nafuu, na familia za wanajeshi hao ambao waliweza kupoteza maisha, bila shaka tunawaombea Mungu aweze kuwapa faraja na aweze kulaza roho zao mahali pema peponi. Na mtazamaji, moja kwa moja sasa tuelekee kwenye mduara wa Maliwaza ambapo hii leo tunazungumza, je, tunakuuliza ikiwa ni kweli kuwa wanaume hufaidi zaidi kwenye mahusiano ikilinganishwa na wanawake? Yaani wakati mwanamume na mwanamke wanapokuwa katika mahusiano, unapata kuwa mwanamume ana faida zaidi katika mahusiano hayo. Na mtazamaji, moja kwa moja naweza tu kuenda kwa Bi Maliwaza aweze kutupa maoni yake kuhusiana na suala hili. Je, unaamini kuwa wanaume wanafaidika sana ukilinganishwa na wanawake katika mahusiano?
Zaidi ya sana. Manake unaona kitu chochote kizuri Nancy, ambacho kinachipuka kinatoka katika juhudi ya mama.
Naam.
Sisi tulipewa akili ndefu zenye maarifa na zenye kuweza kulea, naye waume wakapewa nguvu. Unaona kama hii mada yetu imekwenda sambamba na kama vile Bwana Ogolla alikuwa na mzazi mama aliyomzaa, hakuwa anajua atazaa chombo bora, lakini akazaa chombo bora zaidi ya bora, ambaye alijua huyu hatamtumikia yeye mwenyewe binafsi peke yake, bali atatumikia umma kwa jumla. Kwa hivyo tunampa pongezi kwa sababu alipata mzazi mwema na akapata mke bora wa kumsukuma, yani kumuonesha uso, ukichelewa kazini usifanye hivi, changamka. Ndio nakwambia mwanamke ni bora zaidi ya bora. Leo hii ukimwona Bwana Abdalla yuko hapa amevaa
Viatu vya bei kali.
si viatu vya bei kali, kang'ara. Mwanamke ukiwa naye ya kumfanya mwanaume awe bora, hata bila hivyo viatu vizuri, bila nguo nzuri, hata kufanya uwe bora. Unapata yeye alivyokule amezaliwa na mama, mama akamlea, lakini alivyomlea ikawa hataishi naye, akamwachia, akapata mke. Mke naye alivyomdaka Abdalla akajua mume ni kutengezwa, mume ni kubembelezwa, mume ni kulewa, yani kulelewa kwa jukumu lile likubwa. Mume anafaidi mengi kwa mtoto wa kike, kwa mke wake, kwa sababu anakufanya uitwe baba, anakufanya uitwe minister, anakufanya uitwe maneno yote mazuri mazuri makubwa anavyokukuenzi na anavyo vile amekuweka.
Lakini si hata wewe mwanamke, mwanamume anakufanya pia uitwe mke na uitwe mama, si amekuoa?
Uitwe mke, lakini sisi huwa tunajituma, tunaitisha, nataka urembo, nataka kiatu nini. Mwanaume itishi, wewe ukikaa naye tu umuoneshe vaa ile ile koti kila leo, atashinda hivyo. Naoni cha ajabu wao nakwambia walichopewa na Mungu, walipewa nguvu. Wanajua tu waje ndani ya nyumba waitishe vitu kwa nguvu, iende nini, vita juu juu, mambo kama yale.
Kwa nguvu.
Hawajui kujienzi, hawajui kujilea, hawajui kujitukuza wawe chombo.
Abdalla ashakasirika.
Ni sisi tunawafanya. Ukiwa na mtu kama Abdalla akiingia ndani ya nyumba, we mwenyewe ushamuona kule alilelewa na mamake, alikuwa apenda kunyoa nywele, na mwenye kumlea ni mama, usahau ni mwanamke yani.
Kunyonya.
Na alafu wewe ukija ukimwona Abdalla vile yuko, huwezi kumfanya arudi awe mchafu, afuge nywele, asonge nywele. Hiyo utakataa abadani, utasema nilikupata ukinyoa na nikakupenda vile ulivyo.
Ukweli.
Anafanya bidii kurudia awe mume bora, mume wa kumuonesha leo jaribu, usichoke, utapata. Anamfanya ale vizuri, yani kila wakati. Si lazima ati tule nyama, tule kuku, tule nini ndio uwe bwana. Anamuonesha mume wangu chochote duni ulicho nacho kinatutosha, kinatuwezesha kula, Kinatuwezesha tufanye bora tumbo lijae. Hakuna tumbo linatoka nje likasema leo mimi sikundiwa kuku, leo mimi sikula nyama. Ni mke mwenyewe anapanga. Kwa hivyo mwanamke ni chombo bora zaidi ya bora katika ulezi, wanafaidi zaidi zaidi kutoka kwetu, maana bila sisi wangeitwa baba.
Kwa hivyo wanaume ndio wanafaidi zaidi kulingana na Abdalla, naona tayari ulishapinga hata kabla Bi Maliwaza hajamaliza kutoa maoni.
Unajua mimi kwa kusema kweli huwa sipendi sana kwenda kinyume na mama. Hata yeye anajua mimi nampenda sana mama, ni vigumu sana niende kinyume.
Ndio hivyo.
Lakini leo hii jamani, naomba aniruhusu tu niseme ukweli.
Leo ni ile siku.
Sema tu ukweli.
Tukianza na maandiko takatifu jamani, siku hizi tunateseka kwa nini? Siku hizi sisi binadamu wote, hususan wanaume sana sana, tunateseka kwa sababu ya mtoto wa kike, kwa kukaidi na kwenda kinyume na yale Mungu aliweka ya kwamba katika shamba la Edeni, hapo ndipo dhambi ilianza.
Aha. Ni kweli.
Unaona, hatukuwa tunalima, hatukuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunaishi na wanyama, tunasikia matunda tu, tunasikia lugha ya wanyama.
Tunakula matunda tu.
Simba akiongea namuelewa anasema nini, chiriku ikiongea namuelewa chiriku inasema nini, na tulikuwa na akili ya hali ya juu. Sasa alipoona Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu Abdalla ambaye ni Adam anataka mjakazi, anataka msaidizi, si mjakazi kumradhi, msaidizi.
Msaidizi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kwamba ameboeka boeka sana. Hapo ndio ilikuwa chanzo cha kila kitu, cha matatizo, cha shida, dhambi na kila kitu.
Cha matatizo.
Alipokuumba katika mbavu langu, akasema kwamba huyu sasa ndiyo msaidizi wako, na kuambia kwamba hapo ndio mambo yakaanza kuwa mbaya.
Babu yako.
Na alipowauliza Mwenyezi Mungu, nani alisema ya kwamba mule tunda la kati huyu mke alienda akajificha? Mimi nikasema, nasema wazi wazi, vile leo nasema wazi wazi ni mke. Kwa hiyo shida zote tupata wanaume tupata kwa sababu ya mke.
Lakini hata huyo Abdalla ushasema wakati ambapo Mungu alimuumba mwanamke alisema ni msaidizi. Kwa hivyo utasaidika.
Asante. Kivipi?
Ndio maana anaitwa msaidizi.
Si ulikuwa mpweke kwenye jangwa, ulikuwa jijuu jitambui, si ndio?
Msaidizi ndio kukusaidia. Kwa hivyo wewe unafaidika.
Msaidizi akaja.
Mungu ameniumba ni mwabudu. Mungu ameniumba nifanye kazi yake. Cha msingi ilicholeta duniani hii. Lakini siku hizi watu wengi hatumwabudu Mwenyezi Mungu, tunaabudu vya dunia. Huyo mwanamke ambaye Mungu ameniletea anisaidie, wewe mwenyewe mwandishi wa habari. Sisi sote hapo waandishi wa habari. Hamuoni vitu ambavyo vinavyoendelea.
Tunaviona.
Mwanamke, uko na mwanamke kwa nyumba, vita vikubwa mwanamke anapiga ni vita vya kiakili. Vita vya kiakili ni kivipi? Wewe uko naye kwa nyumba, umelala kwa nyumba, mwanamke anakupangia kiakili jinsi atavyokuua. Wewe unakaa na mtu amekaa chini anachora ramani vile wewe utaenda kukufa, vile wewe utazikwa, ili abaki atawale mali yako.
Lakini
Sasa hiyo ndio mtaka kusema kwamba sisi tunaona raha. Raha gani? Sisi tunaishi vizuri. Vizuri gani? Mke mwema anatoka kwa Mungu, na kama sio wa Mungu, na kwamba heri ukae kapera. Maana yake ukioa kama sio mke mwema, wewe utapata matatizo makubwa sana.
utapata matatizo.
Maana yake atakupiga vita vya kiakili. Lakini kama ni mke ambaye amejua kwamba huyu hapa ni mume wangu, huyu hapa ni mfalme wangu, huyu hapa nikimuona naona mfano wa baba yangu. Kwa hivyo mimi baba nakuheshimu, ni mke mzuri sana. Lakini mke ambaye anapiga kelele kila mara,
Unafaidika ukiwa na huyo mke mzuri ama Abdalla, wewe hapo.
mahali kuna amani utafaidika kwa sababu ameleta amani. Lakini wengi, lakini sio wale ambao wanatazama mduara. Wanawake ambao wanatazama mduara na unasikiza, nakwambia ni wazuri sana kwa sababu wanafuata nyayo, wanajua vizuri sana ya kwamba siwezi nikaenda kinyume. Kelele ni kweli, mimi nakwambia ukweli. Kelele ya mwanamke, wadadisi walisema vizuri sana ya kwamba hiyo kelele ni kama umbu kwa masikio vile inafanya unatamani upige umbu uiue. Sasa kelele ya mwanamke ndivyo inakusumbua kila mara. Ndio ndiposa unaona wanaume wengi hawaingii kwa nyumba mapema. Akitoka kazini yeye ameingia kwa baa. Mwanaume anataka mahali kuna amani. Mwanaume anataka mahali ambapo kuna mwanamke mzuri, mwanamke ambaye amejua kumpamba, mwanamke ambaye amejua kumuita na majina mazuri, mwanamke ambaye wakati anaongea na yeye analegeza macho, mwanamke ambaye akiongea na yeye akazi shingo.
Mwanamke ambaye anajua kwamba huyu ni mfalme, huyu Mungu amenipatia nichunge, nilinde, nimpende, nipende mume wangu, nimlee mume wangu, mimi ni mama yake, nimechukua nafasi ya mama yake sasa. Kwa hiyo baba, mimi nitakulea, mwanangu nitakulea, akuite hata mwanae, ni vizuri.
Kazi ya mke ni ya kulea mume.
Kunilea mie, kunivisha mie. Mimi mamangu alikuwa ananinyoa vikula sana, ni ukweli, kitanda kijembe.
Hizo kwa hivyo hizo ni kazi za mamako, si kazi za mke wako.
Alikuwa nilea kijembe, umekaa chini hivi, maji kijembe hivi, anaburunga kichwa hivi.
Na anasema hizo ni kazi za mamako, si kazi za mke wako.
Naam. Sasa mali aliacha mke wangu achukue, mke achukue mali ameacha.
Kwa hivyo
Mke wako ni kuwalea watoto wako.
Naam.
Abdalla, wewe mwenyewe umejileta vizuri katika mada, ukaingia vizuri kimasomaso mzima mzima, kwa sababu umesema mamako alivyokulea akakuonesha kunywa kufanya nini, ndio ukachukuliwa na mke.
Ndio.
Nani? Si ni huyo ni mke ni mwanamke ambaye anajua utu ni nini. Mume bila hizi kelele zetu mnasikia, mtakuwa watu wa kulala, wa kubebea, hujiezi, hujitambui. Lakini presha ile mwanamke anayo, wewe angalia nyumba yoyote kwenye presha ya mwanamke, utampata huyo mume ameendelea, amepiga hatua, manake hazegizegi, hendi vijiweni, hendi maskani, hendi yani ndakwambia kwenye mambo mengi, anapokwenda tu anakwenda na wakati, tena anaaga kabisa, anawaambia jamaa, mimi niko hapa kijiweni, lakini mama watoto ananingoja. Ukiingia, mume wangu umechelewa wapi, umekwenda wapi? Nilikuwa nakusubiri tuongee maneno mawili matatu ya kujenga. Mara nyingi nyumba zilizoendelea, Abdalla ndugu yangu umesema kimasomaso, nakubali kabisa, lakini angalia nyumba zilizoendelea kuna nani?
Kwa kusema kweli,
Nijibu hapo, kuna nani?
ni kweli hata kuna masio wengi ni makapera na wanakuambia kwamba wanaendelea vizuri, tena wanachunga boma vizuri, na ni makapera. Ukimwambia kwamba oa bana oa, kwamba oa wewe, mimi naoa nini, anajua alishangatwa na nyoka, hawezi rudia. Mimi nataka nikwambie jambo moja. Soma katika Biblia utakuja kupata kwamba Mungu ameonya watu sana kuhusu wanawake, kuanzia Samsoni. Samsoni jamani, aliyemmaliza nani? Ni mwanamke. Mimi
Anaonya, lakini ni yeye aliwaleta akasema hao ndio wasaidizi.
amewaleta sasa, anawaonya kivipi? Anakuonya kivipi? Uwe makini sana wakati unataka kupata mke, muombe, mwambie kwamba baba, nataka unisaidie na mke. Na ni mke ambaye ako 1 2 3, anayekuheshimu, anayekuenzi, anayekuabudu. Hiyo tosha gari. Lakini ukisema tu kwamba Mungu, mimi nataka unitengenezee mke, waona atakuchongea vizuri sana, mtoto ana umbo kama la chupa, shingo la upanga, macho kodo, atakuletea kwambia kwamba ndio huyu. Lakini sasa itaanza vitibi kwa nyumba, itaanza vitibi.
Tabia.
Hukumwambia kwamba nataka mke ambaye anakuheshimu, nataka mke, maana ukishasema kwamba ni kama supermarket tu hiyo. Ukisema kwamba baba, nataka mke ambaye anakuheshimu, kisha hapo umemaliza kila kitu. Hapo atakupatia mke ambaye anajua ya kwamba inafaa mimi nijue kwamba huyu ambaye amenileta kwa hii boma ndio mume wangu. Naye hata Biblia ikasema ya kwamba mwanamke ambaye hajibizani na mmewe kila mara, hakuna vurugu kwa hiyo nyumba. Ukitaka kufukuza mwanamume kwa nyumba, mimi nitaenda nakwambia kwamba kila mara, hata saa zile nasahau nakwambia nimeshikwa, niko korokoroni na simu nimenyang'anywa, niko korokoroni, afadhali wanishike.
Nimeshikwa na maskati.
Na ukuta hao machipuko, kwa sababu kweli machipuko wamejua sana kuchunga wanaume, kwa sababu wanajua kwamba huyu sasa kwa wakati huu ndio wa kwangu. Atamvua viatu, dadi utakula nini?
Kwa hivyo hapo unaona hata umeanza kubaliana kuwa wanaume wanafaidika.
Dadi.
Kwa sababu mchipuko bado ni mwanamke
Ni kweli.
Mchipuko anafanya hiyo kwa sababu anafanya hiyo kwa sababu ya biashara.
na ule bado ni uhusiano.
Na wewe
Lakini ukimweka ukimbadili, mwanamume aliumbwa ya kwamba awe na mke karibu na yeye.
Na wewe si unafaidika.
Unaona? Sababu ni Mungu alileta kitu inaitwa taasisi ya ndoa.
ndoa.
Ni Mungu, si mtu mwingine.
Naam.
Kwa sababu ni kitu ambacho kwa roho yetu ni vigumu sana mtu awasi. Naye utakuja kupata kwamba Petero, samahani, unajua mimi sio mtaalamu wa kidini, mimi si pastor. Alisema ikiwezekana nikae bila kuoa, ikiwezekana mkae bila kuoa. Sasa ukija katika utafsiri ya hiyo maneno utakuja kupata kwamba ni jambo nene sana kama bahari, bahari nene kabisa, kwa sababu utapata kwamba yale matatizo yanapatikana katika ndoa kama haujui kuhimili, kama huna hekima, nakwambia kwamba ninatokea shida, kwa sababu mwanamke na mwanaume ni viumbe viwili tofauti.
Kweli.
Mwanamume anatamani kwa tamana zake kwa macho, mwanamke ni hisia.
Kwa kutazama.
Unaona, ndio maana yake mimi nikinunua gari, wakati naendesha gari mwezi mmoja napata imegwaruza gwaruza, unajiuliza ni nini na ni jam, sijui ni nini, kuna mlevi alikuwa anaingia, kumbe ya kwamba nina macho mengi, naona huyu amepita, jamani, Mungu wangu, kwenda huku, samahani
Kwa hivyo si unaona
Tamaa.
na nini iko kwa macho, nini hiyo iko kwa macho, iko kwa macho
bila ndio, kwa sababu unaambua mwanamke ndiyo nyinyi mnafaidika. Waona pale, kwa sababu hakuna mtu wa kukuongoza, utageuza tu shingo vile wewe unavyotaka, na ndipo hapo unapata maafa.
na inauma ushingo.
Kwa hivyo wewe tukisema vile umekuja Abdalla, hujakuja vibaya, umekuja vizuri maoni yako.
Asante, asante.
Lakini sasa hao maoni yako nakwambia, sisi wake wanawake ni bora kwenyu, bora kwenyu, nyinyi mnafaidika bora zaidi ya bora.
Nyinyi mnafaidika.
Abdalla, niambie leo hii wewe kila siku naenda kijiweni, waitwa Abdalla Mambo, Abdalla Mambo, Abdalla Mambo. Siku ile tu utaitwa Baba Mambo. Salama, unaheshima grade pale, na hiyo imeongezeka na AMS. Unaona tunakubaliana sasa, na hiyo grade imeongezwa kwa sababu ya nani? Ya ule mke wako ulionaye. Na nyinyi, ngoja nikwambie, kusema ati oh, wewe wanawake wanatufanya tupate tabu. Tabu mmezileta nyinyi, kwa sababu vile vile umesema wewe ukitaka kuoa mwanamke ambaye umepitia kwa dini ukamuomba akapatikana. Na wewe sasa pia katika yale macho macho yako, kwa sababu wewe waangalia tu nani ameruka barabara, nani leo amevaa miniskati, nani amevaa nkachifu, nani amevaa bukta.
Kawaida hiyo.
Unaona, kwa hivyo wewe ndio unachagua, choice yako ndio inakufanya uwe na mke si bora. Lakini ukienda na madili ya dini vile umesema, tafuta mke wako, unamuona huyu, unaambia huyu kavaa patipati, umemtoa wapi? Huyo wa patipati mzuri mlete ndani ya nyumba, mfundishe kuoga mpaka na hizi sabuni za kawaida, mwambie urembo mimi wako ulivyo natosheka mama, vile ulivyo natosheka. Uoge na maji makavu naridhika. Ukimleta mwanamke umuoneshe maisha ile wewe mwanaume unataka kuishi, ndivyo mtaishi maisha bora. Lakini wewe ukija ulete ujuaji, wewe ushamleta ndani ya nyumba, umemleta mzuri mwenye figa kabisa ule unataka, mwenye kupiga minisketi, umemleta ndani ya nyumba. Siku mbili akuoni, ushaenda mpango wa kando, unangoja afanye nini? Ukija atakuvaa, atakukula, akule akule mpaka akuhakikishe amekumaliza, kwa sababu siku wewe ukimleta ndani ya nyumba ulimwambia umetosheka na uoni bora kuliko yeye, umemwona yeye ndio bora. Ni nini kinachokutoa zaidi uende mpango wa kando? Tulia, ukiamini umeoa, wachilia yote ya dunia ya kupite kama mvua vile mafuriko upite, akabeba vya kubeba akaacha kuacha. Umeachiwa ule mstamili, msikize mke wako, kaeni saa matatizo kwenye mduara kama huu wa Maliwaza, mupatizane maneno mawili matatu, vile mtainuka juu na utapata mume huyo atainuka. Sio wewe ukitaka kununua gari leo unaingia kando, siku ya pili unaleta gari, unaambia bibi yangu nimeleta gari. Saa ingine wewe hukuwa na ile pesa kamili ya kununua gari cash, ukumwambie mke wako akupe mashauri, tuongeze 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 tununue, ama wacha mimi pia nifanye kibarua tununue. Wewe umejituma tu peke yako, siku mbili Abdalla gari ya vurutwa. Tutasema nini hapo? Ulikosa nidhamu ya
Surprise, surprise,
Naam.
kuwa mume bora, ulikosa thamani ya kumpatia mke wako nafasi yake.
surprise.
Nyinyi zenyu nafasi zenyu ni maofisi, ofisi za kina mama ni ndani ya nyumba.
Naam.
Akule alee watoto, au ni Abdalla ni msafi. Ukiwa mgonjwa akupige mpaka mswaki, utapigaje mswaki kama una huyo mama hapo?
Kidogo Bi Maliwaza na mtazamaji, tukiendelea na hoja yetu ya leo ambapo tulikuwa tunakuuliza ikiwa wanaume ndio wanaofaidi zaidi katika mahusiano kwenye mduara wa Maliwaza, na kufikia hapa tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tuendelee kusikiza hoja za Bi Maliwaza kwenye mjadala wa leo. Usiende mbali.
Mwanamke.
Karibu mtazamaji, unatazama Mduara kwenye Kudzacha hapa KBC, na hii leo tunazungumzia swala ambapo tunauliza, je, wanaume ndio ufaidi sana katika mahusiano, ikizingatiwa kuwa wanawake huenda wanajitolea zaidi ama wanamboresha kama alivyosema Bi Maliwaza, utapata kuwa hao ndo wanahakikisha kuwa mwanamume ameng'ara wakati ambapo anatoka kule nje, anamzalia, anamlea, na hivyo inaonekana kuwa wanaume ndio wanaofaidika sana katika mahusiano. Hivi sasa nataka kumuuliza Abdalla swali moja. Mara nyingi tunapata kuwa wanaume wakati ambapo wanatoka kwenye mahusiano ama wakati ambapo uchumba unaisha, utapata kuwa mwanamume hata muda utapita atakwenda kwenye mahusiano mengine, na utapata kwa wanawake ama wasichana watachukua muda kabla ya kwenda kwa mahusiano mengine. Hiyo ni inaonyesha kuwa kweli wanahitaji uhusiano zaidi kuliko wanawake, na hivyo inaonyesha kuwa wao wanafaidika, ndio maana hawezi kaa peke yao, lazima watafute mahusiano haraka, hata kama umewaita wasichana kuwa ni wabaya wajanja.
Kuna kitu wasichana si wabaya. Mimi nilikwambia wale ambao wanatazama kipindi hichi cha Mduara Maliwaza, hao ni wazuri sana.
Wamaliwaza sio wabaya.
Kwanza hao inafaa uweke wawili wawili ama watoto watatu kwa nyumba, ni wazuri, unaona wamelainika.
Ndio. Ndio.
Ila Mungu aliumba mwanamke na mwanamume tofauti.
Ni kweli.
Nile jinsi nilivyosema hapo awali, mwanaume aliumbwa tamaa yake iko kwa macho. Unaona? Yeye hata angalia roho yako, hata angalia umetoka wapi, hata angalia umeolewa, hata angalia ukoje. Yeye mradi tu akuone hivyo, sema oh, mama yangu Mungu leo ndo nimepata ile ulikuwa nikana kuomba, ndio huyu.
Ndio huyo. Hata kama wewe ni mke wa mtu
Haja ongea na wewe. Hata kama ni mke hajui. Unaona? Ukimwambia kwamba mimi nimeolewa jamani, mke wa mtu, sababu samani huko mahusiano, samani, lakini si chukua tu namba yangu ama ndanganye tu na namba ya dada yako, hakuna shida, hata ya mocha nipatie.
bado anaendelea.
Unaona? Unaona mtu kama hivyo, kumaanisha kwamba mwanaume ni mtu ambaye Mungu unajua kwa nini Mungu aliweka hivyo? Mungu aliwaweka nyinyi hamuwezi mkatongoza mwanaume. Nyinyi hamwezi mkarai mwanamume. Ili hali ni wajibu yetu kama wanaume kutongoza wasichana. Unaona? Sasa hiyo kitu huwa inakimbia kwa damu. Mwanaume aliumbwa mtu ambaye wakuwa na wanawake zaidi ya moja. Sasa ni mtu kuangalia kwamba mimi sitaki niwe na wake wawili, nataka mke mmoja tu. Lakini ni mwanaume aliumbwa ya kwamba anaweza kuwa na wanawake hata tano, hata 100, hata na wao. Hata kisheria sasa hii wewe kama mke uende uwe na mimi kidogo tena, umekuwa na Zimba, umekuwa na Rashidi, umekuwa na nani, umekuwa na Owen, utachukuliwa hatua. Utachukuliwa hatua na utafungwa. Kwa hiyo ni makosa. Kwa sababu gani? Tukikutana sisi tunaweza tukapigana na tuuane. Lakini wewe Mungu ameweka kitu kwako, unaweza mkaishi pamoja, unaweza ishi na mama, mko pamoja na hata siku hizo wanasema kwamba hakuna shida, tunasaidiana. Unaona, imefika mahali hata wanawake wa zamani ndio walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanachagulia, anaambia mmewe, mimi naenda kukuletea mwenza. Umechelewa aje? Mimi kuna huyu mtoto wa shangazi yangu, wacha nikuletee atusaidie kuishi. Unaona, ni kitu Mungu aliweka, hauwezi ukaitoa, na ni watu hawajui, wengine wanajua lakini wanapuuza. Uwivu yenyu ipo ndio. Unajua kwa nini uwivu yenyu ipo kwamba usiniletee mke mwenza? Sio kwamba hamwezi mkaishi pamoja. Ni sababu ya mali. Jambo la kwanza, sababu ya ushindani. Wanawake ni watu ambao wanapenda ushindani. Ndio maana yake unaona saa hii ukivaa nguo style fulani, mwingine akuone nayo, atataka kama hiyo hiyo, atavaa. Utaona kwamba style imetoka, itakuwa town nzima school uniform. Utadhani kwamba ni watoto wa shule.
Inaitwa Kenya Uniform.
Hawajali. Ni ushindani, unapenda kushindana katika mambo mengi sana. Lakini mwanaume aliumbwa kwamba hawezi akachanganya damu. Mwanaume hawezi kuwa na watu wewe nimekuoa na kuna mke mume mwingine mahali. Hiyo itakuwa ni makonde mbaya sana. Nitashtuka nikishafanya kitu kibaya. Ndio maana yake unaona hata sheria ikawekwa hapo mwanaume, mimi kunipeleka kotini kwamba mume wangu ameoa mke mwingine. Jaji atacheka anasema kwamba msaidieni, mkiishi tu vizuri tutatokea kila amani. Unaona? Tutoka vizuri na kwambia kwa wewe ndio rudi kwa nyumba unaachia watoto nani? Baadaye baada ya mwezi wiki utazoea. Utanuna na utazoea. Ni Mungu aliweka. Sio kwamba sisi ni wabembe. Sisi si wabembe.
Kwa hivyo nyinyi hamwezi kaa bila mahusiano.
Ni vigumu. Wacha hata hivyo ati kwamba ati umeniacha. Mwanaume mimi nasema ukweli. Mwanaume anaweza kuwa ya kwamba anaomboleza mkewe amekufa, mkewe wa dhati amekufa. Hata kabla kuzikwa unapata kwamba ana mwingine.
Ana mwingine.
Ana mahusiano.
Unaona?
Kwa hivyo bila sisi hamwezi ishi. Ndio
Ni Mungu aliweka hivyo. Tunavumilia. Sio hata kwamba
Lakini kumbuka wanawake wanaweza ishi bila mahusiano.
mwanamke anaweza ishi hata anaweza kuomboleza mmewe hata mwaka miaka, yeye atakuwa tu hapo hapo.
ni kweli. Hata 10.
Nyinyi mliumbwa tofauti. Ndio maana yake nasema roho yenu na yetu, maumbile, nini, kila kitu tofauti.
Utakula nini nikununulie leo?
Pweza.
Leo umemfurahisha Bi Maliwaza.
Ehe, umeona vile umesema bila sisi. Yaani Abdalla umekuja vizuri tu kabisa vile Inahitajika.
Ndio, bila nyinyi hatuwezi ishi, lakini kufaidika, wanaofaidika si sisi.
Ehe, sisi tutakaa ni nyinyi
Wanaume, kwa sababu hamwezi ishi bila wanawake,
Mimi niko mwanamke anatumia jina langu, anarithi hadi jina langu, amemnyang'anya jina langu.
lakini nyinyi ndio hamwezi ishi bila mahusiano,
ishi bila mahusiano, na umekubali hapo ukasema hamwezi ishi bila mahusiano.
Imetoka kwa ile neno, enendeni mujaze dunia.
Yes.
Mwanamke hawezi jaza dunia, mwanaume anajaza
hata bila kujaza.
Sisi nangoja nyinyi hamjajaza
dunia. Ndio maana yake unaona anajaza dunia hadi yako kwa nyumba na bado anajaza nje, hajamleta kwa nyumba. Ni mambo ya kutimiza ile andiko Mungu aliweka, enendeni mujaze dunia ulimwengu.
Ndio maana tunasema nyinyi mnafaidika.
na sote tunasaidiana kujaza. Wewe ukienda ukijaza pale na mimi Mungu ananibariki na za watatu wanne, tunasaidiana kujaza. Ndio, bila sisi Abdalla hamutoboi. Tunawafanya muwe vizuri, muwe wadogo. Ukisikia Abdalla na miaka ngapi, ukiambiwa hata Abdalla miaka yake
12, 12,
Utashangaa.
ana 12, tena mke wake amsifu kabisa, mtamuona hivyo hivyo eh?
12.
Kwa sababu wewe umepata mtu wa kukulea Abdalla, mke wa kukujali. Ujaamka baba, umeamka, anakulea kama mtoto wake na anakuzidishia mtoto wake.
Sasa huyu ni mke kutoka kwa Mungu. Sasa wewe umetoka kwa Mungu. Wewe kwanza uliumbwa siku ya Ijumaa.
Si kutoka, ngoja, ni kweli, lakini pia tabia zenyu ndizo mnafanya mseme wanawake hawatuenzi. Wanawake wewe, siku hizi watu waangalii pesa, kizazi cha sasa ujaangalie. Na ukipata mwenye kuangalia pesa, ngoja nikuambie Abdalla, na ukipata kizazi cha sasa wanaangalia pesa,
Pesa tunazo,
No.
ni kweli wanaangalia, kwa sababu nyinyi mmekuwa wagumu, mkono birika, hamtoi mpaka mpewe deti. Ndio nikwambie na jana uba nitumie za uba, kwa sababu wewe ukija hiyo deti, ukitoka hapo utatoka kile umebeba kwa tumbo.
ndio maana tena wanalalamika ati tunakula fea.
Hajui una mahitaji hajui mtoto wa kike ana mahitaji, hajui jinsi ya kumwenzi mke wake awe mke bora,
Mi naona kama wanachukua ile kama alivyosema Abdalla, unapata kuwa umemuoa mke wako, unasahau kuwa anapaswa kuwa mke, hapaswi kuwa kama mama.
ana mahitaji.
Kweli ndio ni mama atakulea, lakini kumbuka pia ni mke wako. Sasa sio unamchukulia ati kama ni mamangu, kwa hivyo siwezi mtafuta, siwezi mpa pesa, siwezi fanya nini, siwezi mpeleka out.
Siwezi mpeleka out, unamtelekeza.
Ule si mama yako, ule ni mke wako.
Kuna kitu huwa hamuoni.
Hata mamako ampeleka out, so ukakaa ukaona huyu alikuzaa, ukaleta lile kumbukumbu
Kuna kitu hapa hamuoni. Unaona mchepuko?
Mchepuko.
Mwanamke mjanja. Sio mimi nimesema. Imeandikwa vizuri sana. I wish Rashid angekuwa hapa atoe Qur'an wasomee vizuri. Hata kwa Qur'an iko. Mwanamke
Mchepuko
mchepuko kwa pesa anapewa hadi pin number.
ndio ni ukweli.
Unaona? Unajua kwa nini anapewa? Anajua kuna button akibonyeza hivi kwa mwanaume pesa inabujijika.
Ndio hivyo sasa.
Itoki, inabujijika yenyewe. Kama mwanaume ako nayo, ananunuliwa gari, ananunuliwa nyumba kama mwanaume ana pesa. Kwa sababu gani? Mchepuko anajua kunyenyekea. Mwanamke ambaye ameolewa kwa nyumba, kuna vitu vingi mwanamke anasahau. Wakati ambapo nilikuwa namtongoza, unapata kwamba anavaa kiatu ambacho unadhani kwamba yeye ni mrefu kama twiga.
Ndio hivyo sasa.
Yaani viatu vya zile raizori.
Raizoni
Mtoto akikanyaga utadhani ana catwalk
kama hizi za mnyachi.
kama zangu.
kama hivi. Ukiangalia wewe unasema kwamba mama yangu Mungu asante. Lakini sasa akishaingia kwa nyumba, naangalia hivi na hizo picha mimi nalinganisha, nasema kwamba ndio huyu nikimuita fulani ananisonya, ananiambia kwamba huyu ambaye ana kichwa kama nyundo ananitia nini?
Nakuwa na ubabe.
Tumbo kama karai ananitia nini? Alafu akija ananiambia ni nini?
Oh. Eh.
Kama anakuwa mjeuri mjeuri.
Ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, nyinyi ndio mnaharibu Abdalla.
Si mimi, ametosheka, amefika. Ile hali ya juu ya kwamba kuna ushindani mkali sana pale nje. Unaona?
Abdalla hapo nakataa.
Sasa mimi kama mwanaume nikiona hivi, mwanaume aliungwa na ile udume yule. Kwa sababu kwamba nani wewe anataka kubishana na mimi? Alafu sisi wanaume ukiona kwamba tunacheka, tunafunika uchungu. Naye mwanamke akilia anafunika maovu. Ushaona? Sasa mimi wakati nitamwambia huyu jamani. Okay. Sasa kuanzia hapo akiniambia kwamba oh Abdalla, naomba uninunulie mafuta ya kichwa. Sina hela.
Unasema una, lakini mchepuko?
Sina hela. Unajua kwa nini namwambia hivyo? Kwa sababu jinsi alivyo sasa ameanza kuwa na mimi. Mwanaume akiwa peke yake sasa anajiita mkutano, anaweza kusema kwamba huyu mke siku hizi ananidharau.
Akiniletea chakula analeta bila maji. Zamani alikuwa anachemsha maji ya kunawa, ananiletea, ananinawisha, ananipanguza mkono, alafu ananiambia wacha tuombe kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillah. Haya, karibu baba. Unaona? Akishakula ni hivyo. Anakaa chini ananiangalia kama sinema. Tunafurahia. Lakini wakati nikishakula siku hizi ananushia chakula, tutadhani kwamba tuko katika mashindano ya madoli.
Aendi bure. Kwa nini abadilike?
Hebu tusikie Bi Maliwaza, ni nini nafanya tabia zibadilike?
Kwa nini unafanya tabia ibadilike? Kwa sababu Abdalla, mwanaume yoyote asipojua kuenzi, wacha mke hata rafiki kumwenzi, atamponyoka. Kwa sababu ya nini Abdalla?
Ah.
Naam.
Mwanamke pale unataka huo ukija, mke wangu umeshindaje? Unampigia simu, umeamka aje? Kama uko Nairobi kwa mfano, yeye yuko pale nyingine, wewe uko kazi Nairobi, yeye umemwacha nyumbani. Usubuhi ukiamka unamjulia hali. Saa 7 ikifika mmekula vizuri, saa kulala mmelala vyema. Lakini wewe ambapo ukiwa una hiyo transfer uko mbali, ule ushamwacha, umemwacha na nyumba na masufuria
Kwanza akishajifungua, ushaona ameshajifungua, ameongeza ongeza kilo, ameanza kuwa mvivu kidogo kwa sababu ya uzazi, unaanza sasa bado unamharakisha.
na watoto. Uvivu wanauleta wao nyanja.
Hiyo sio sisi.
Sasa ukishaona mwanaume kama ule amesahau majukumu yake, hata kuamka kumsabai mwenzako usubuhi ni kitu muhimu Abdalla.
Hiyo sio sisi.
Nafikiri hata utakubaliana na mimi. Leo siwezi shinda mchana mzima. Wewe Abdalla uko live pahali ndio unatutafutia. Hujajua mimi nimeamka vipi.
Ndio hivyo.
Unangoja mimi tena mtoto wa kike nimekaa peke yangu, nimevumilia, ninakuheshimu, ninajihifadhi kuchunga jina lako na la watoto. Wewe ukae mpaka mimi usiku ni, baba uko salama? Nilisahau kuwapigia simu.
Nilisahau.
Sasa hapo huyo ni mume, hapo ndio wanaharibu.
Na nikuulize, ningependa kumuuliza Abdalla, wakati ambapo mwanamume amemwoa mwanamke, unanipata labda ulinioa mimi nikiwa na miaka 30. Lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa naweza kufanya wakati huo. Nilikuwa nimechangamka, bado mimi ni mwepesi mwepesi, naweza kuletea maji ya kunawa. Miaka inaposonga, nimefika miaka 38, nimejifungua watoto watano, nimeshakuwa nimeanza kuzeeka kidogo. Unatarajia kuwa vitu ambavyo nilikuwa nafanya nikiwa na miaka 30 bado ndio nafanya nikiwa na miaka 38?
Maisha inaanza katika miaka 40. Wewe 38 wewe hapana.
Lakini vile vitu si vyote nitafanya. Kama ulivyosema nitakuwa navaa raizoni, nikifika miaka 40 siwezi vaa raizoni.
Mambo wewe sikiza nikwambie, hata kama uvai raizoni kwa wakati huu, si raizoni huwezi ukavaa kwa nyumba kila wakati, hiyo najua. Lakini inafaa una jambo la muhimu, zingatia usafi kama mwanamke. Hiyo jambo la kwanza. Ijapo sisi wanaume upande wa usafi hatuko sana, lakini ile kutuweka kwa nyumba na tupende nyumba, unaanza kuna madili fulani lazima kama mwanamke ukumbatie, upende usipende, hata hadi wakati utaenda kwa mchanga.
Yeah.
Jambo la kwanza ni kuongea na mmeo. Unaongea na mmeo kwa utaratibu, ukijua kwamba huyu he is my boss, wazungu wanasema hivyo.
Mume wako ni boss.
Of course.
Nyinyi ni partners.
Tena king, tena king, wacha boss. Jambo la kwanza,
Wacha hata boss hata
Ni
subiri,
baba.
uhusiano.
subiri, subiri na naendelea. Pili, usafi.
Sawa.
Wewe mtoto wa kike kuwa msafi zaidi. Ndio maana yake mnaitwa malkia, maua, vitu majina mazuri mazuri. Unaona, hauwezi kuwa malkia kama wewe ni mchafu. Kuna wanawake kwa sababu kweli sio wale wanatazama hichi kipindi, wao ni wasafi, hao ni wazuri.
Hao ni wasafi.
Wale ambao wengine unapata kwamba mwanamke amejisaulisha. Unanipata? Kwa hivyo nasema kwamba mimi nimeshajifungua, sina
Hana nguvu.
sina nguvu, nimekaa umelegea kila kitu. No, nipe, ameingia jamani, bikia fulani.
Dada.
Sasa jamani, mimi najua mwanamke kuangalia anachoka. Mwanaume anachoka na kuanza kwamba jamani, huyu nani?
Ni nyinyi.
Lakini si unaelewa tu hali yake.
Ngoja nikwambie nani
Hakuna kuelewa. Kumbatia sehemu yako.
Bi Maliwaza.
Abdalla, ngoja nikwambie, mwanamke ni mtoto wako
Naam.
Kabisa.
na wewe ni baba wa nyumba. Vile huo unalea watoto wako ndio huu mama pia atakaumlee. Ngoja nikwambie, hata kusema hiyo unachoka, ni wao wanafanya watu wachoke. Nyumbani mwanamke wa miaka ngapi enda shamba? Niambie, wa miaka ngapi Abdalla wa Reserve anaenda shamba na yeye ni mwanamke? Anazaa leo, anatoka juu hiyo kitanda, hata siku hiyo unamkuta shambani.
Kesho.
Mbona achoki? Ni hawa wa sasa, amukai kwenye mduara wewe na mke wako mkaambizana. Hapa ni lazima tukimbie hii miaka tuko nayo. Ikifika mahali fulani tuko na kivuli. Waswahili wasema tafutie juani Tukalie kivulini, na hiyo kivulini ndio sisi sote tu hand to hand, hapa kiapa tunapokezana mawaidha.
Tukalie kivulini.
Leo nina hii, mume wangu nimefanya ile biashara ulinifungulia, faida ni na wewe mume unasema unai zake, yeye akalie tu kwenye ole, takwambia hata siku moja nafanya nini. Unajua kuna wanaume wengine na wanawake zao na wanawake zao wajui wanafanya kazi wapi mpaka leo.
Ni ukweli.
Hata emergency ikitokea mtu aja kwambia sasa kumetokea hivi, kifo kimetokea, twenda mtafuta Abdalla, sijui. Wewe ni mke gani umemweka gizani? Na ambapo wewe umemweka gizani, akipita pita huko nje aonekane na marafiki zako ama na mtu mwingine aone, huu nikimchukua atakuwa property nzuri, nitamtoa hii takataka yote aliyokuwa nayo. Akitolewa, akatolewa kwenye giza akawekwa kwenye mwangaza. Ndio sasa wewe Abdalla ukimwambia nipe maji, anakwambia hayo na kwani hujui tap
Nakwambia si unajua water dispenser pale iko.
na ukiwaambia wakati unaona mume wangu sasa pahali amekwenda haendi vizuri, wacha tukae chini tuongee. Unamwambia Abdalla tu, niko busy. Hiyo busy, ai, wako busy, hawa wako busy, niko busy. Siku gani utakuwa na nafasi? Kesho kutwa. Anaona hiyo kesho kutwa hii itafika, na wewe labda ulikuwa na jambo dharura la kumwambia ili nyinyi muwe kitu kimoja, mzungumze, mweleane. Unaona Abdalla, siku ikipita, baba, si ulisema leo tutakaa chini tuongee?
Nazungumza.
Wewe na wewe unapenda unasema tena anasimama, unasema unameza lile lizuri ulikuwa utamwambia linakaa. Wewe unangoja kesho huyo mwanamke akwambie Abdalla, hapo umeteleza, na ngoja uteleze, mimi nitawale.
Kaa pale.
Lakini unapopata mwanaume ule anajua napenda, najua huyu anataka bembelezwe, najua huyu nataka nimuoneshe vipi. Abdalla, hata ile pesa wewe mke unaofanya kazi nayo utakuwa unaiweka mezani, ajakuuliza umeiweka mezani, kwa sababu Abdalla ananijulia, ananipa mawaidha. Tukikaa naye anambia, hapa mama, sio lazima ukasirike. Wakasirika na ushamuoa ambiwe na nani? Mama, hebu jioni tuzungumze. Mnakaa chini, watoto washalala, mnakaa chini. Onyancha, ile leo vile umefanya kufanya vizuri, hii pesa nilikupa mwezi mmoja, umetumia vipi? Unajua mpaka ule mke sasa anakuja anaona, la, huyu mume wangu ananipenda, ananichunguza mpaka anajua mimi ni mfujaji, kwa hivyo atatulia. Akija ambia hii biashara umefanya, mimi naona heri badilia wewe kwenda. Hii Abdalla asema tunachoka, badilia wewe kwenda. Anajua huyu amezaa mapacha, amechoka kweli, amefanya. Badala ya wewe kwenda kwenye hii safari, hii kazi, tutaweka mjakazi wa kufanya hii kazi. Wewe wakaa nyumbani unaangalia masilahi ya nyumbani. Huyu anakupenda kwa sababu anakujali na anaangalia huko. Utakuwa ukienda mara moja moja kuangalia vile biashara inakwenda. Siku hizi wapi ujitolelee, utasogona usogane kiatu kishe wewe enda na Abdalla. Mkikutana nyumbani umechoka hivyo, hakuna gesi kwani pesa unapeleka ambapo akupi na akupi nafasi wewe hata ya kupumzika.
Naam.
Ikiwa ni siku ya out, unangoja Abdalla kwambie mtaenda out,
Utasubiri, alishasahau mambo ya out.
utasubiri mpaka aende kaburini, ukingoja upelekwe out, mpaka wewe unamwambia nipe ruhusa, mimi leo niende harusini. Onyancha anaenda na wenzake kutembea. Mke wako wewe uko tayari umpe mke wako ruhusa aende, hujui uko anakwenda. Kuna wengine wana ndoano wanamwangalia na wakaona wakati ule wewe ulikuwa naye alichange vipi, alibadilika kwa asilimia ngapi?
Ni kweli.
Unanyang'anywa. Unaona, sasa nyinyi ndio mnafanya wanawake wanachoka, lakini mkitulea jinsi ilivyo, nijue Onyancha ataka salamu zangu, anataka mahaba yangu, anataka siku ingine nipoteze wakati wangu, kama ni Jumapili na hesabu hiyo ni siku yangu na mama watoto wangu, kama hakuna watoto ni siku yangu na mama na mke wangu. Unampeleka auti, anaona mnachekacheka, hata kama hakuna pesa. Si lazima pesa, penzi si pesa, limeumbwa ni automatic.
Ni kweli.
Akupenda amekupenda, we nacho huna. Mnakwenda town, mnafanya window shopping, mnaangalia mataa. Basi mume wangu, siku ukipata utanilia hii akupe ile Mungu atujalia, tukipata tukitia bidii itakuja. Hapo ndio naona umepata mke ambaye unamfundisha.
Naam.
Mke unasema mchafu, labda akupata nafasi ya kukutana na masomo ama na watu wote wa kumwelekesha wala mamake. Wewe una hiyo nafasi kama mume wake, mwambie, usimwambie ati, mwambie kimafumbo.
Waswahili wanasema ukimfumbia mjinga mwerevu tambua. Mama leo nafikiri ukioga wewe mpendeza, ukiingia kwenye kioo ukijipakapaka nasikia raha. Waona ukimpatia hiyo na ile nasikia raha. Kila leo utamkuta yuko kioni amejitengeza yuko sawa.
Asante sana Bi Maliwaza, na aliambiwa tuna muda wetu umeweza kutupa kisogo, lakini bila shaka mtazamaji umeweza kuona, umeweza kusikia maoni kutoka kwa Bi Maliwaza na pia Abdalla. Labda nikupe tu nusu dakika uweze kutupa jambo la kufungia kabla tuweze kufunga sehemu hii ya mduara wa Maliwaza.
Bila shaka mimi nasema kwamba mwanamume hawezi akaoa mtu ambaye hapendi, na mwanamume mara nyingi hujitolea ili hata kama anaumia hawezi akasema ninaumia. Kwanza ni furaha yake wakati familia yake inakula iko sawa, ndio maana yake anasema kwamba nyinyi kuleni, mimi nitakula baadaye, mimi nawatafutia. Mwanaume anashinda nje, hujui kama amekula chakula cha mchana, hujui amefanya nini. Hiyo ni yote ni mapenzi. Sasa mwanamke mjanja ajue ya kwamba ili nitoe pesa nyingi kwa huyu mwanaume, ili nifunge wengine wasiniletee shida. Jambo la kwanza kumwomba Mungu, kumwombea mumewe akitoka na kumheshimu mumewe, na bila shaka mwanaume hawezi akakuchukia. Ukiona mwanaume anakuchukia anaenda kwingine, kuna makosa umefanya. Wanaume hawapendi kuongea. Wewe mwenyewe utafanya ongee ikiwa kuna ujanja. Muulize kwa njia ya heshima na ataogopa kesi, atakaa chini kwa mduara akujibu. Lakini kama ukija kijuujuu, yeye atakwambia kwamba ameitwa State House, anaenda mkutano.
Asante, asante. Na mtazamaji, bila shaka ningempa Bi Maliwaza pia muda, lakini nimeambiwa muda wetu umeweza kufikia kikomo, na bila shaka tunashukuru kwa wewe mtazamaji kuweza kuungana nasi leo katika Kudzacha, haswa mduara wa Maliwaza, na tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha.